Selous TV, tupo pamoja.
Tuliingia mkataba wa mahusiano na mashirikiano, na kwenye mikataba yote ya namna hiyo lazima muainishe maeneo ambayo mtashirikiana. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo tulikubali kushirikiana na wenzetu, ukiondoa kuna maeneo 7 tofauti ambayo tumesaini nao makubaliano. Moja ya eneo ni kuandaa utaratibu wa kutembeleana. Kwa hiyo tunapokuwa tuna nafasi, basi aidha wao au sisi tunawatembelea na kufanya mashindano au kuwakutanisha wataalamu wetu kuweza kubadilishana uzoefu na kuelekezana mambo jinsi yanavyokwenda uzuri. Mwaka jana tulikwenda kwao mwezi Septemba kama ulivyosema, na mwaka huu wao wamepata nafasi. Ilikuwa tufanye tena ile Super Cup, lakini kutokana na ratiba ilivyoingiliana hatutoweza kufanya, lakini wao wakaamua kuja kuweka kambi yao hapa wakijiandaa na michezo ambayo wanaelekea kwenye kombe la shirikisho. Ni jambo kubwa na zuri, na tunawashukuru sana kwa kukubali kuja kushirikiana sisi katika kipindi hiki. Na maeneo ambayo wao wameona kwamba yanafaa kuichagua Tanzania sio jambo dogo. Tunaona kabisa serikali yetu wote wa Tanzania tunahakikisha kwamba tunakuza jina la nchi yetu na tunatengeneza mazingira ya nchi yetu kuwa ni eneo zuri linaweza kutembelewa. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Al Hilal ni timu kubwa. Leo hii ukanda mzima wa eneo hilo la Sudani na nchi zinazozunguka wanafahamu kwamba Al Hilal wako hapa na inaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini pia nitoe shukrani kabla ya kufika mwisho wao kuja. Tunatoa shukrani kwa shirikisho la soka la Tanzania ambayo wameridhia na kutupa vibali vyote kwa ajili ya kuwakaribisha wenzetu hawa. Shirikisho la soka Afrika ambao pia nao wameridhia ratiba hii kufanyika kama ilivyokusudiwa. Lakini zaidi ya hapo tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wamefacilitate mambo yote ambayo yalikuwa yanatakikana. Kwa hiyo kwa niaba ya club tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mkono wa usaidizi ambao ameutoa, kwa sababu haya yote yanafanyika katika mwongozo ambao yeye ameutoa, na tunawapa changamoto wenzetu wote wajenge mahusiano na timu za nje. Tutapata nafasi nzuri ya kushirikiana, ya kujifunza na kupata burudani na mambo mengine yanayoambatana. Tusiishie tu kwenye kubishana na kupeana mambo yasiyokuwa na maana. Zaidi ya hapo tu niseme wanachama, wapenzi, mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi katika mechi hizo. Hawa ni wageni wetu, wanastahili kupewa heshima na wanastahili kupewa support yote kipindi ambacho watakuwepo hapa. Lakini wale wote wanaopenda soka, mechi hizi zitakuwa ni mechi nzuri. Al Hilal ni timu kubwa. Wale wengine wasinyongee kwamba waliwatoa, wakubali tu waende wakatizame mpira, kwa sababu mpira mnashindana leo, atakayeshinda basi mnapongezana, mnaendelea mbele. Asante sana.
اخترت تنزانيا وكيف تشوف تنزانيا أحسن مكان علشان المباراة بينكم مع ماميلودي سانداونز؟ تفضل.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. في البدء أول حاجة أحيي نادي سيمبا على حسن التعامل، وإحنا أصلا عندنا علاقة طيبة مع نادي سيمبا، طيبة وتعاون بيناتنا.
Kwanza anataka kushukuru kwa klabu ya Simba kwa kuwa na mahusiano mazuri kwao, na hayo mahusiano ndio yamesababisha wao kuja hapa.
إحنا كان جينا قبل 3 سنة وشاركنا في الدورة بتاعت سيمبا، كان هلال وتبي مازيمبي و سيمبا، شاركنا فيها، يعني ما أول مرة نجي على تنزانيا، جينا شاركنا قبل كده في دورة بتاعت سيمبا،
Wao walikuja kabla katika Simba Super Cup, na hii sio mara ya kwanza wao kuja hapa, na kwa maana hiyo ndio maana wamechagua tena kuja tena kucheza na Simba.
واتبادلت العلاقة الطيبة بيناتنا، ونحن برضو عملنا زي مباريات ودية في الخرطوم زي حوالي شهر 8، وبرضه دعينا سيمبا ولبت الدعوة وجات ولعبنا معاها مباريات في الخرطوم.
Na wao waliandaa mashindano kama yale Khartoum, wakaialika Simba na Simba walihudhuria, kwa hiyo na wao walishukuru kwa hilo.
فنحن في نادي الهلال أول ما فكرنا نعمل معسكر إعدادي للمجموعات الأفريقية اتصلنا بنادي سيمبا، قلنا له نحن عندنا الرغبة إنه نعمل معسكر إعدادي في تنزانيا.
Wao walivyopata ratiba yao wakawasiliana na Simba kwamba watapendelea kufanya kempu yao hapa Tanzania.
فنادي سيمبا طوالي رحب بالفكرة، و طوالي جينا هنا وجهزنا كل حاجة. جهزنا، أنا طوالي جيت قدام الفريق فجهزت مع الأخوان في نادي سيمبا، جهزنا الملاعب والمباريات وكل حاجة، وبقينا أصبحنا جاهزين.
Baada ya kuwasiliana na Simba kwa heshima zote, Simba walikubali, wakawaandalia kila kitu. Baada ya maandalizi kukamilika, kwa hiyo wao wako tayari kuja Tanzania.
و إن شاء الله الفريق حيصل بكرة الساعة 12:35 عبر الخطوط الأثيوبية،
Na kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho timu itafika hapa na kwa ndege ya Ethiopia Airlines saa 6:30.
وحنكون موجودين في دار السلام لحد يوم 6 نوفمبر.
Watakuwa Dar es Salaam mpaka tarehe 6 mwezi wa Februari.
وإن شاء الله العلاقة بين الهلال وسيمبا تكون أقوى من كده وتمشي لقدام.
Na inshallah uhusiano wao na Simba utakuwa zaidi ya hivi na utaendelea zaidi hapo.
شكرا.
Asanteni.